Gilly Bonny Online TV.
Tuna zao la pamba, tuna zao la alizeti ambayo imeanza kulimwa kwa kasi katika wilaya ya Kishapu, lakini tuna zao haya mazao ya biashara, tuna choroko ambayo imekuwa kilimo sana ili zao katika wilaya ya Kishapu. Lakini yapo na mazao mengine kama katani sasa inakuja juu. Kwa kweli tunakwenda vizuri. Bahati mbaya tu kwa mwaka wa fedha uliopita wizara iliweza kutusaidia pakubwa sana katika sekta ya kilimo, kwa maana kwamba tuliweza kupata pembejeo kwa gharama ambayo ni kama zero, kwa maana ruzuku ilitoa serikali ilitoa ruzuku kwa 100%. Tumepata mbegu, tulipata viuatilifu kwa maana yale madawa kwa ajili ya kuangamiza wadudu waharibifu wa zao la pamba. Na ni kwa kweli ni kwa bei bure, kwa sababu wananchi hawajaweza kulipa chochote. Na hii ni pongeza serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu sasa imekuwa ni mfululizo wa misimu miwili, msimu wa 2019-20, msimu wa mwaka wa fedha 2021, na huu sasa wa 21-22 ni msimu wa tatu, kwamba misimu hii serikali imekuwa ikibeba gharama karibu zote za pembejeo kwa ajili ya wakulima wa zao la pamba. Kwa hiyo ninataka nikuhakikishia kwamba ari ni kubwa ya kuhakikisha kwamba ongezeko la ekari zitakazoenda kulimwa kwa mwaka unaofuata utakuwa ni mkubwa, na wananchi sasa wamejipanga kuhakikisha kwamba wanalima katika kilimo ambacho ni cha kuzingatia kanuni bora zile za kilimo cha pamba. Kwa hiyo hili kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia upande wa mazao kama choroko ni zao ambalo linalimwa sana na bahati nzuri ni zao ambalo limekuwa likiwasaidia sana wakulima kutatua changamoto na hasa zile ndogo ndogo, kwa sababu zao hili linaanza kuvunwa mwezi wa tatu, ambapo zao la pamba linavunwa mwezi wa tano na wa sita. Kwa hiyo wananchi wanapokuwa na changamoto kipindi hiki cha masika, zao hili limekuwa likichukua nafasi kuwasaidia kupata chochote kile kwa ajili ya kusaidia pengine watoto kuwapeleka shule na maeneo mengine. Na zao hili tumekuwa tukisimamia katika masuala ya ununuzi kupitia AMCOS, ambao ni katika swali lako la msingi kwamba hali ya vyama vya msingi, kwa maana vyama vya ushirika vya msingi ikoje huko hizi AMCOS. Kwa kweli imetusaidia sana kwa sababu tumekuwa tukipata bei elekezi, lakini pia hata bei kwa ujumla imekuwa ni nzuri kwa zao hili la choroko, na tuna uhakika kwa msimu unaokuja itaweza kusaidia sana wakulima. Lakini vyama vya msingi kwa ujumla, lazima niseme kweli, bado havijakaa vizuri. Na hata mimi bungeni juzi katika mchango wangu kwenye Wizara ya Kilimo nilizungumzia swala hili la vyama vya msingi. Kwanza tuna tatizo kubwa la upungufu wa maafisa ushirika. Tuna afisa ushirika mmoja tu katika wilaya yetu ya Kishapu, kwa wilaya nzima, ambao ni changamoto kubwa sana.
Naam. Kwa wilaya nzima. Naam.
Wengine hawa tulionao tunawazima kutoka idara ya kilimo, lakini maanake wanatoka ofisi ya mkurugenzi wanasaidia pale. Lakini ukienda katika idara ya ushirika kama idara ya ushirika tuna mtumishi mmoja tu. Kwa hiyo ni changamoto kubwa, na serikali nimeiomba na kuililia. Bahati nzuri wamekubaliana na mimi kwamba wataleta watumishi katika kipindi hiki cha mwaka wa fedha, na mimi naendelea kufuatilia ili mradi kuona kwamba tunapata watumishi. Na nataka nikwambie vyama hivi vya msingi kwa maana ya AMCOS zinahitaji maafisa ushirika wa kutosha ili viweze kusimamiwa vizuri, lakini ili viweze kukaguliwa ipasavyo kwa wakati, kwa sababu kuna swala zima la kuvikagua lakini pia kuna swala zima la kuvisimamia.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo usimamizi huu lazima uambatane pia na ukaguzi.
Ndio.
Sasa usipokuwa na maafisa wa kutosha, maafisa ushirika, maanake vyama vya msingi hivi tarajia kama vitaendelea. Kwa hiyo changamoto hiyo ipo, na bahati nzuri serikali tumeeleza, kilikuwa kilio cha wabunge walio wengi. Hii itaweza kusaidia. Lakini pia katika eneo hili tunaona kabisa kwamba vyama vya msingi tulivyokuwa navyo pale awali vilikuwa vinajikita zaidi katika swala zima tu la ununuzi wa zao la pamba. Sasa tunajitahidi sana kuvibadilisha sasa, vianze kununua na mazao mengine. Katani viweze kununua kupitia vyama vya msingi, Choroko hizi ziweze kununua katika vyama vya msingi. Na hii ndio changamoto ambayo tunaitaka tu serikali iweze kufanya jitihada kubwa za kuleta watumishi wa kutosha, ili sasa vyama vya msingi visimame tuweze kuwakomboa hawa wakulima, sababu mkombozi peke yake wa mkulima ni ushirika.
Yes.
Sasa tusipoimarisha vyama vya msingi ambao ndio viko chini ya ushirika, manake bado hatujawa serious kuweza kuwatetea na kuwasimamia wananchi kwa karibu wasiweze kupata maonevu kutokana na uuzaji wa mazao ya kwao. Changamoto hiyo ipo kubwa, na hiyo nataka nikwambie sasa haiko kwenye eneo la amini katika eneo la wilaya tu kwa ujumla, lakini sasa hivi kwa sababu nimeshaanza kuyasambaza maji haya, nimeshayaingiza katika wilaya yangu kwa maana ya kata takribani sasa 8 kufikia mwezi wa 11 zitakuwa zimeshafikiwa maji ya Ziwa Victoria.
Naam. Naam.
Naomba nikutajie tu kata hizo.
Naam.
Kuna kata ya Bupigi, kata ya Uchunga, kata ya Maganzo, kata ya Mwadui Luhumbo, kata ya Idukilo, kata ya Ukenyenge, kata ya sasa kuna mkandarasi anayeendelea na usambazaji wa maji kata ya Mwamashele, kata ya Lagana, kata ya Ngofila pia, ambayo unaweza ukaona ni kama kata 9 ama sasa zinakaribia kwa kata 10 kati ya kata 29. Lakini ninasema kweli kwamba swala la usambazaji wa maji lina kelele kubwa, kwa sababu wananchi kweli wana changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji katika maeneo ya kwao, na malalamiko yapo kwamba inakuwaje maji sasa yako Nzega, yako Tabora, lakini Igunga, lakini sisi Kishapu ni kama tuko karibu zaidi.
Hadi Igunga.
Kwa nini tusingepata kwanza sisi sote? Ambia mpango wa usambazaji maji haya si ni mpango wa muda mrefu ambao utakwenda kwa kipindi kirefu, lakini unahitaji bajeti kubwa ili kuyasambaza haya maji. Kwa mfano kama sasa hivi mradi unaotekelezwa na kampuni ya Emirates ni mradi ambao unasambaza katika kata 3, lakini ni mradi ambao unagharimu jumla bilioni 6 na milioni 500. Unaweza ukaona ni fedha nyingi sana, na fedha hizi zinabebwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba gharama ni kubwa ya usambazaji wa maji, lakini wakati huo huwezi ukasema kwamba tuwapatie tu huduma hii ya maji ama haki ya kupata maji ya Ziwa Victoria watu walio jirani tu na haya maji, lakini wale wa mbali tuache kwanza. Mpango wa kuyapeleka Tabora ni kuanza kurahisisha upatikanaji wa maji hata maeneo mengine yanayopitiwa na hayo maji. Kwa mfano kama sasa hivi haya maji watu wa Tabora wameyachukua kutoka mkoa wa Shinyanga, maana yake yanatoka mkoa wa Shinyanga yanaelekea kwenda Tabora, lakini maeneo yote yanakopita Shinyanga tafsiri yake maji yanabaki. Ndio maana Kishapu tuna maji ambayo sasa tunaendelea kusambaza, lakini maji haya wameyachukua kutoka wilaya, maana yake wameunganisha kutoka wilaya ya Kahama. Kahama kuna maji tayari na yakiwa yameunganishwa na wilaya ya Shinyanga. Shinyanga na yenyewe tayari na maji hayo. Kwa hiyo taratibu taratibu, na mpango wa majani kuhakikisha Dodoma, huwezi ukasema kwamba sasa haiwezekani mkoa wa Tabora kabla maji hayajanani yasiende kwanza Dodoma.
Yani kweli.
Ni lazima tukubali maji yafike mbali, halafu utaratibu wa kurudi na kuendelea kusambaza katika maeneo haya mengine unafanyika. Na ndio maana nikasema kwa sababu jambo hili ni la kibajeti na inahitaji uwezo wa kifedha, maanake serikali inafanya hatua ya kuendelea kusambaza maji katika maeneo mengine yote ambayo yanakuwa yamefikiwa na mradi wa maji ya Ziwa Victoria. Na bahati nzuri sheria na taratibu zinazungumza wazi kwamba katika mpango wa usambazaji wa maji pale bomba linapokuwa linapita, vijiji ambavyo viko kando kando ya maeneo hayo ambayo ni kilomita 12 vilivyopo kulia na kushoto, vijiji vyote vitapata maji kule bomba linakopitiwa. Kwa hiyo ni taratibu kwa sababu ni jambo ambalo linahitaji uwezo wa kifedha pia. Kwa hiyo wananchi wakae mkao wa kula, maji ya Ziwa Victoria yatawafikia kote tu, yatawafikia kote, lakini taratibu taratibu, na ndio mpango, ndio maana nasema mpango huu ni wa muda mrefu kwa kuhakikisha kwamba maji yanawafikia ya Ziwa Victoria yanawafikia Watanzania walio wengi. Kwanza swala la madawa lilikuwa kubwa kidogo hapa kipindi cha nyuma, lakini tunashukuru Mungu kwamba Serikali sikivu ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mama Samia Suluhu Hassan na sauti yetu sisi wabunge, kwa kweli sasa hivi madawa ni ya kutosha.
Naam.
Mimi mwenyewe nimetembelea zahanati, vituo vya afya, nimeshuhudia katika hizi stores na mamini bohari ndogo za dawa kwenye hospitali zetu madawa yapo, na wananchi nimesema nao wakasema sasa tumeanza kupata madawa. Na nataka nikuhakikishie tu kwamba ziko baadhi ya changamoto kwamba baadhi ya maeneo watoa huduma ni wachache sana. Kwa sababu kuna baadhi ya hospitali nimeshuhudia zina watumishi wachache. Dispensary moja unakuta ina mtumishi mmoja. Health center unakuta ina watumishi watano
Mm.
au sita, na maeneo mengine unakuta inchaji hayupo.
Mm. Mm.
Maanake wapo manesi, lakini daktari ambaye anaweza sasa akaatende wagonjwa hata wale ambao wanahitaji operation na nini ni changamoto. Kwa hiyo ziko hizo changamoto tumeziona. Bahati nzuri kila tunaloliona tunahakikisha tunawasiliana na Wizara ya Afya kuona kwamba wanatuongezea watumishi, na bahati nzuri juzi Mheshimiwa Rais toa nafasi za ajira upande wa sekta ya afya, tumepata watumishi ambao tunatarajia tutawasambaza kuongeza katika wilaya yetu ya Kishapu. Tumepata watumishi wasiopungua 30 kama na mbili ambao tunahakika wataenda kupunguza tena pengo kubwa la maeneo haya ambayo nimesema kulikuwepo na mtumishi mmoja mmoja.
Mm.
Maeneo haya yanaenda kuongezewa, maana yake tutapata watumishi wawili na maeneo mengine yanaweza kupata watumishi watatu, inategemea na ile hali ya attendance ya wagonjwa katika eneo hilo. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba zoezi hili la kuwapeleka katika vituo, kwa sababu linafanyika mwezi huu kwa hao watumishi wapya, litakwenda kupunguza pakubwa sana changamoto hiyo.
Mm.
Kwa hiyo hili la madawa ni kama sasa limepungua sana, lakini bado hili la watumishi, japokuwa tumepata hawa watumishi, lakini bado tuna changamoto hiyo. Na mimi naendelea kuirai serikali katika eneo ambayo ni la muhimu sana na la msingi kulitizama kwa macho mawili, ni eneo hili la watumishi katika sekta hii ya afya.
Mm.
Afya ndio kila kitu. Nguvu na uhai wa taifa hili unategemea afya za Watanzania ambao ndio wazalishaji mali na watendakazi, kwamba afya zao ziwe imara. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo kwa kweli tunalitizama kwa macho yote kuhakikisha kwamba serikali inatoa vifaa tiba, inatoa madawa, watumishi wanakuwa wa kutosha, ili mradi kuhakikisha kwamba huduma za afya zinaboreshwa katika maeneo ya hasa vijijini.
Mm.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.